Miezi kadhaa iliyopita tulikuwa na taarifa ya mchezaji wa Kitanzania, kinda la Kitanzania Iverson Nyasulu ambaye alikuwa ameenda kwenye clinic kwa mara ya pili kunako klabu ya Manchester City ya pale nchini England.
No.
Na habari njema ni kwamba tumeendelea kumfuatilia kwa ukaribu sana yule mtoto.
Kijana, yes.
Yes, na akawa ameitwa katika kliniki hiyo kwa mara ya tatu, na this time alikuwa ameitwa kwa kipindi cha kama mwezi mmoja, na so far tunavyozungumza hadi hivi sasa bado yuko pale jijini Manchester.
Yes, Iverson kama ulivyozungumza bana, saizi yuko Manchester City Football School, amekwenda kwenye kliniki yake tuseme ya tatu, na tuna habari kwa kweli njema kidogo kwa sababu Manchester bana wametuambia officially kwamba wanataka waendelee kubaki na kijana pale for more trials kwa sababu wanatamani awe enrolled permanently katika shule ya michezo ya Manchester City.
Ndio.
Sasa along hiyo process nzima, kwa sababu mpaka mtoto anafika pale Manchester, story yake ni ndefu kidogo.
Ndio.
Tumepambana sana sisi kama wazazi, kama jamaa, kumfikisha mtoto pale alipofika. Sasa along the way kumsaidia Iverson kufika pale, tumetengeneza au tumejenga mahusiano na connections kubwa sana along the way. Sasa mtoto wetu akiwepo pale Manchester, tumekuwa sasa na mahusiano na mazungumzo ya mara kwa mara na baadhi ya representatives kutoka pale.
Manchester City.
Yes, kutoka Manchester City. Sasa walikuwa wanataka records za kijana wetu before kwa sababu saizi wamekaa naye almost ya tuseme wamekutana naye saizi kama mwaka mmoja, na ukiangalia kijana wetu sisi ana miaka 9, na wamekuwa wakitaka records au kujua historia ya mtoto alipokuwa akitrain before, ametokea wapi na nini na nini, vitu kama hivyo hapo.
Ndio.
Sasa baada ya kugundua kwamba kuna kama gap kwenye maisha yake, kwa sababu records sahihi ambazo wako nazo ni za tangu akiwa pale England.
Alivyofika tu England.
Alipofika England, of course amejoin academies tofauti tofauti, na hizo ndo records ambazo wako nazo. Sasa baada ya kugundua sisi tukiwaambia kwamba ametoka huku nyumbani na alikuwa akipita kwenye baadhi ya taasisi za kufundisha mpira lakini hatuna records maalum, wakawa wanatusukuma sana. Sasa kwamba mbona huyu mtoto anatuimpress na talent yake?
Ndio.
Kwa nini nyie msi take a step ya kufungua kituo au taasisi professional kusaidia watoto kama Iverson, ili hata siku ikitokea wanakuja huku kwetu wanakuja wakiwa wako proper, wamepata misingi bora ya soka, lakini pili
Vitu ambavyo Iverson alivikosa.
vitu ambavyo huenda Iverson alivikosa kwa kweli.
Alivikosa, ndio.
Yes. Sasa tukakaa sisi kama wazazi tukaona okay, ni kweli nchi yetu ni kubwa, watoto wenye talents ni wengi na tunahitaji kupushi soka letu kwa kweli liende mbele. Sasa tukaona hapana, let's do something kwa kweli kusaidia watoto wengine kama Iverson.
Ndio.
Kwa hiyo we decided kwa kushauriwa, kusema kweli, yani push au inspiration kubwa imetoka kwa hawa watu.
Okay.
Sisi kuwa na hiki kituo, lakini pia hata mtoto wetu sisi mwenyewe ametuimpress sana kuona kwamba tumekuwa naye hapa nyumbani Tanzania, lakini leo dunia ina appreciate katika stage ile. Kwa nini tusifanye kitu? Kwa sababu kuna wengi pia ambao tunaweza tukawapeleka pale na wenyewe waka appreciated.